Prison dhidi ya KMC imetamatika katika uwanja huu wa Uhuru hapa Dar es Salaam, na kila mmoja akivuna alama moja, na maana kwamba mechi hii imeisha kwa sare. Tuko na JEREMIAH JUMA, mfungaji pekee wa goli. Tusikie kutoka kwake maoni yake pia, lakini pia wako katika hali mbaya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Jeremiah, poleni kwanza kwa kupoteza alama tatu, lakini mmevuna alama moja katika uwanja wa ugenini.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka salama. Kwa hiyo tutaendelea kupambana mechi yetu dhidi ya Azam. Tutahitaji tena ushindi. Hatutakata tamaa hadi mwisho.
Mchezo ulikuwa wa namna gani hasa? Mlikuwa mnahitaji matokeo zaidi, lakini mmevuna alama moja.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mmoja anaogopa kucheza playoff, anaogopa kushuka. Wao walikuwa wanaogopa hicho na sisi tunaogopa hicho. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatafuta pointi. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu kapata pointi moja moja, tunashukuru Mungu.
Vipi pressure kwa upande wa mechi hii? Kulikuwa una pressure yoyote kwa sababu mlikuwa mkihitaji zaidi ushindi?
Pressure ipo. Tupo nafasi mbaya na tulikuwa hatutaki tufungwe. Tulikuwa tunataka tushinde sana, hiyo draw itokee tu, lakini ndio imetokea hivyo. Tunashukuru Mungu, pressure ikuwepo lakini.
Mmeonekana kwenye mechi hizi za mwishoni mnatumia nguvu kubwa sana kupambana ili msishuke daraja. Kwa nini nguvu hii msingeitumia pale mwanzoni mwa ligi na mkijihakikisha kwamba mnabaki salama?
Sio tunatumia nguvu kubwa. Toka mwanzo sisi tunatumia nguvu kupata matokeo, ila matokeo hatupati, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu, yani tunaendelea kupambana hivyo, tutapambana hadi mwisho kikweli.
Unadhani kitu gani kinakwamisha nyie kupata matokeo mazuri toka ligi ianze mpaka sasa?
Hilo ni la benchi la ufundi, wao wameliona, hata na nyie mnakuwa mnaona upande fulani. Kwa hiyo tuachie benchi la ufundi kwa hilo.
Kuna sehemu yoyote KMC waliwazidi leo mpaka mkashindwa labda kuondoka na alama tatu katika uwanja huu wa Uhuru?
Hamna. Sisi nafasi tumepata, ukiangalia sisi tumepata nafasi nyingi zaidi yao. Wao wamepata nafasi na sisi tumepata nyingi zaidi yao. Kwa hiyo ni umakini kwetu tu ulipungua kwetu kwa mastriker na kwa mabeki pia ulipungua kwetu. Ndio maana wamepata goli na sisi tumepata goli na mengine tumeyakosa.
Unawaambiaje mashabiki wa Prison, lakini pia mnawaahidi nini kabla msimu haujaisha?
Tunawaahidi sisi wachezaji wao tutapambana mpaka mwisho. Hatutaki kushuka wala kucheza playoff. Kwa hiyo tutajitahidi sana tushinde mechi zilizobaki kiukweli.
Shukrani sana.
Asante sana.